Mimi naitwa Richard Mabala, ni mwalimu, ni mwanaharakati, ni mwandishi, na leo nimepata bahati nzuri sana ya kukaa na hawa wanawake ambao wanawalea watoto wenye ulemavu na kuweza kubadilishana mawazo nao. Nadhani kitu kikubwa ambacho nimegundua kimejitokeza hapo mwishoni kwamba ni rahisi sana kufanya maazimio kibao kuhusu wanawake ambao wanakaa na watoto wenye ulemavu, lakini bila budget inayoeleweka kutoka kwa serikali, kutoka kwa mashirika, kutoka kwenye jamii na kutoka kwenye familia, wanawake hao wanaelemewa na wao. Maana inabidi wazalishe mali, inabidi wawekeze wenyewe, inabidi wawe wajasiriamali, lakini kama hakuna huduma za kuwezesha kufanya hiyo kazi, hawawezi kufanya kazi yote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nadhani kilichojitokeza hapa ni umuhimu kutoa kipaumbele kwa wanawake ambao wana watoto hawa, ni kuwaonea kuacha wafanye kazi peke yao, pamoja na akina baba. Inawezekana wao wameshtuka kuwa na mtoto wa namna hiyo, lakini wao wana jukumu sawa sawa na wake zao. Lakini zaidi ni katika serikali. Sisi tuna msemo, if you want it, budget. If you don't budget, you don't want it. Kwa hiyo bla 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 kwamba tunajali sana watoto wenye ulemavu ni bla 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 kama hakuna budget ya kuhakikisha kwamba hiyo budget ipo. Kwa hiyo nadhani jukumu sisi akina mama wenyewe, lakini sisi wote ambao tunaunga mkono kupigania, kuchechemua ili swala hili lipewe kipaumbele kinachostahili. Mimi najivunia sana kujua Kiswahili, na nilipokuja Tanzania mwaka 73 nilidhamiria niingie kwenye darasa la kwanza baada ya wiki tatu, nipewe wiki tatu za kujifunza Kiswahili. Niingie kwenye darasa langu la kwanza niongee Kiswahili. Na sikufanikiwa, lakini tangia hapo sijasoma tena kitabu cha sarufi, kwa sababu nilipitia kitabu kizima. Nafikiri Waswahili ni walimu wazuri, katika kuongea nao nimejifunza kutoka kwao, na sana sana nilijiunga na kwaya ambayo hakuna mtu alikuwa anaongea Kiswahili, Kiingereza. Kwa hiyo ikabidi nijifunze. Kwa hiyo mimi najivunia sana kitu ambacho sijivunii ni kwamba kwa ujumla kitaifa hatujivunii vya kutosha Kiswahili. Sisi ni nchi ambayo tofauti na nchi nyingi sana za Afrika tuna lugha ya taifa ambayo inaeleweka na watu wote, ambayo kila nchi duniani inatumia lugha ya taifa inaeleweka watu wote kwenye elimu. Kwa sababu lengo la elimu ni kuelewa, sio lugha. Sasa badala ya kusema haya, tunamshukuru Mungu tuna hiyo lugha tuitumie vizuri, watoto wetu waelewe vitu vingi sana kwa haraka zaidi na undani zaidi, sema hapana, lazima wasome kwa Kiingereza. Kwa nini? Wasome kwa lugha yetu. Ama sivyo kujivunia hapo juu wakati ambapo hatuitumii sawa sawa katika jamii, ni kutwanga maji kwenye kinu. Na ndio maana watoto wetu hawapati elimu ya kutosha wanayostahili. Kiingereza kifundishwe kama somo. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza, ni muhimu, lakini kuitumia kama lugha ya kufundishia ni njia bora ya kukosa elimu.
Sawa. Idea ya kuandika kitabu cha kama Hawa the Bus Driver pamoja na Mabala the Farmer ili uliitoa wapi?
Hiyo idea mwaka 80 hivi kulikuwa na tume ya taifa ya kuchunguza hali ya elimu chini ya marehemu Jackson Makweta. Na tume hiyo ilikuja na pendekezo mwaka 81, 82 Kiswahili kiwe lugha ya kujifunzia. Waingereza wakakasirika, wakaja wakashinikiza, sio wakahonga, sio wakashinikiza kwamba lazima muendelee kutumia Kiingereza, Kiingereza ni lugha ya kitaifa, bla, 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 kimataifa. Na sisi ili kusaidia tutaleta vitabu vingi vingi vidogo kwa ajili ya kusaidia kidato cha kwanza na cha pili, ili mradi mkubali kwamba mnaendelea kutumia Kiingereza kama lugha ya kujifunzia. Shinikizo la wafadhili na mafedhuli. Wakaleta vitabu, hakuna hata kimoja kuhusu Afrika sembuse Tanzania. Wakaleta vitabu kama It Never Snows in London.
Sasa mtoto wa hapa nani anajua snow maana yake ni nini? Na ndio wanajifunza lugha mpya. Kwa hiyo nikakasirika, nasema angalau hata kama sijui kuandika naweza kaandika juu ya Tanzania. Nikaandika Hawa the Bus Driver, kwa sababu kulikuwa na mwanamke maarufu sana, dereva wa basi la UDA. Simfahamu, sikuwahi kukutana naye, lakini wazo nilipata hapo. Nikawapelekea, wakasema, "Oh, not bad, good story." Na kingine nikaandika Mabala the Farmer ili watoto angalau wapate vitabu vyenye mazingira ya Kitanzania, waweze kucheka, kufurahi, kuambizana. Wala sikutegemea itaendelea kufundishwa hadi leo kwa kweli. Miaka 40. Mabala wanaita enzi za ujamaa.